Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia. Moja, niipongeze serikali kwa dhati kabisa kuvunja shirika, kuunganisha mashirika haya mawili na kuwa shirika moja na kuifuta RAHACO. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mchango wangu utakuwa katika mitazamo miwili. Moja specific kwenye sheria, lakini mwingine utakuwa ni mchango wa jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, nikichukua sheria hii iliyoletwa na serikali, ukienda page number 8 kifungu namba 5 kwenye objective of the corporations, there is no anywhere kwenye objectives za shirika zimesema specifically kwamba tunaanzisha shirika hili kwa ajili ya commercial interest na kutengeneza faida. Hakuna. Ukitazama objective na kila kitu zilizoonyeshwa hapa, it is pure service delivery and not profit making organization. Na hili ni tatizo from the day one. Kwa hiyo ningeshauri katika kipengele namba 5 tungeongeza kifungu, tunasema kwamba to invest and generate profit for the United Republic of Tanzania, ili management inapoingia madarakani ijue jukumu lake la kwanza ni kutengeneza fedha kwa ajili ya serikali. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nikienda page 10 kwenye Board of Corporation composition, ningeshauri tungekuwa specific katika aina ya watu tunaowaweka katika board, na mmojawapo wa wawakilishi akawepo wa kutoka private sector, kwamba katika board members watakaokuwa wanatengeneza bodi ya shirika hili mmojawapo atoke katika sekta binafsi, kwa sababu shirika hili linatarajia kufanya biashara na umma, ili huyu mtu wa board, wa sekta binafsi angalau apeleke the mindset, the perception ya kufanya biashara katika bodi. Huu ni ushauri wangu kwamba tunapotengeneza composition tuseme, Mheshimiwa Naibu Spika, specifically kwamba kutakuwa kuna uwakilishi wa mtu kutoka katika sekta binafsi, ili tusitoe room. Unaweza ukashangaa wakachaguliwa makatibu wakuu wa serikalini tupu humu ndani, alafu tukarudi kule tulikotoka kwa sababu tuna bad experience. Kwenye functions of the job of the board, Mheshimiwa Naibu Spika, page number 11, item number, kifungu namba 13, tungesema moja ya function ya board ni kuapprove annual strategic plans na kuevaluate monthly performance ya management, ili kuicommit management kuwa ina provide monthly report ya performance ya shirika, halafu kila kota bodi ina evaluate hizi performance za kila mwezi ili tuweze kutake corrective measures mapema badala ya kusubiri muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine nitaka niende page namba 33, na hapa nitaka niishauri serikali kwamba kwenye financial provisions, kwenye finance bill tuliopitisha hivi karibuni tuliweka exemptions ya levies, na mimi ningeomba kifungu namba 69 kifungu kidogo namba 4 ambacho kinasema the provision of subsection 3C shall not apply to exemptions provided under the East African Community Custom Management Act. Hapa tungeongeza exemption tulizotoa kwenye levy ambayo tulikuwa tuna charge 1.5% kwenye mafuta ya ndege. Kama mtakumbuka kwenye finance bill tulifuta tozo hii ya reli kwenye mafuta ya ndege ili kufanya viwanja vyetu vya ndege kuwa competitive. Tusipofanya hii exemption, kipengele hiki kinaenda ku overrule maamuzi tuliyoyapitisha kwenye finance bill, and this will be a problem. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeshauri kwenye liability za TRC, nitaka nishauri serikali, tunajenga standard gauge railway system kwenye nchi yetu. We will be competing na watu wengine. Ukisoma liability, shirika limejiwekea protection isiyokuwa na vipimo. Twende page namba 22.
Kifungu namba 38. The corporation shall not be liable for any loss arising from the delay caused by the failure of any train to start on or complete any journey within set time. Nani anaye determine hii set time? Ni shirika lenyewe. Hii ni loophole, na nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, the bottom line ya railway business sio kusafirisha abiria, ni mizigo. Sasa tutacompete na wenzetu if this protection tuliyojiwekea haitokuwa competitive na wengine, investment tunayofanya kama nchi itakuwa waste. Tukae tufikirie kwamba kuna another Northern Corridor ina hiyo nani standard gauge railway system ya Kenya ambayo inaenda hadi Kigali, na sisi our objective ni kwenda kusave market ya Congo, kusave market ya Kigali na maeneo ya namna hiyo. Kwa hiyo ukitazama hichi kipengele tumejifunga sana. Kipengele namba 40 kinasema hivi, naomba waheshimiwa wabunge mnisikie. The liability of the corporation in respect of any animal shall not in any case exceed the appropriate amount set out in the tariff book unless at the time of acceptance of such animal by the corporation. Kwa nini tusiseme as per the market rate, ili kuprovide confidence ya mtu anayekuja kuchukua huduma kwamba mkinisababishia hasara mimi nitakuwa determined na soko, sio tariff book uliotengeneza wewe. This is not competitive. Na mimi nitaka niambie serikali hapa na mkurugenzi wa TRL yuko hapa, ametoka kwenye private sector. He should not get the disease of magonjwa ya serikalini. He's running a organization ambayo tunatarajia kwenda kutengeneza fedha. Lazima iwe more competitive. Sheria hizi tukae tukijua wafanyabiashara wataangalia sheria yetu ya shirika, wataangalia sheria ya mashirika competitive. Haya ni ya upande wa kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme ya jumla. Wenzangu waheshimiwa wabunge wameongelea sana swala la bomoa bomoa. Tabora ni moja ya eneo affected. Zinabomolewa kaya zaidi ya 500 Tabora. Miongoni mwao ni watu waliojenga zaidi ya miaka 50, 60, 70, 80. Wapo watu waliojenga katika maeneo haya. Kuna bibi anavunjiwa nyumba, ana umri wa miaka 80, hana familia, yuko peke yake. Alipewa hati na serikali, alikuwa analipa rent, analipa kodi za serikali, anafanya nini? Ningeomba waziri, pamoja na kuwa hatujaja kujadili, tunajadili sheria, give us a statement of hope kwenye hili jambo, because tuna represent watu. Jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inajenga standard gauge na ningeiomba kwa heshima serikali na TRL sasa tumeipatia asset za kutosha. Jamani, hatuwezi kujenga standard gauge kwa fedha zetu za ndani. This will be a dream which will never be realized. Ni shauri serikali sasa mumruhusu TRL aende kwenye dunia kutafuta fedha za kuinvesti kwenye standard gauge. Hatuwezi kufanya kila kitu kwa fedha zetu za ndani. Tunajenga reli kwa hela yetu ya ndani, tunajenga megawati 2100 za maji za umeme kwa hela yetu ya ndani, tunanunua ndege kwa hela yetu ya ndani. We are going to suffocate this economy. Huu ni ushauri. Iruhusuni TRL ikakope ijiendeshe. Na ni mshauri mkurugenzi wa TRL na waziri, it is an economical kujenga reli kwenda Mwanza kwanza. Twendeni Kigoma, twendeni Kalemie, twendeni Uvinza, twende Msongati, halafu jengeni Mwanza. Niitahadharishe serikali, msiweke fedha za wananchi for political reason. Mimi natoka ukanda huo, ningependa nipande Bukene standard gauge, lakini it's not going to pay. Fanyeni cost benefit analysis, wapi tunapeleka. Tukienda Lake Tanganyika tutahudumia part of Congo, tukienda Kalemie tutahudumia the western part of Congo, tukienda Uvinza tukaenda Msongati tutabeba mzigo wa Nickel. Mwisho, siku ya mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, reli hii itajiendesha kibiashara. Niitahadharishe tena serikali kwa heshima.
Asante sana Mheshimiwa Bashe, muda wako umekwisha. Lakini kabla hujakaa umezungumza kwamba mkurugenzi Mkurugenzi ambaye yuko maeneo haya asije akaugua ugonjwa wa serikali. Hebu futa hiyo kauli kwamba serikalini kuna ugonjwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nafuta.
Asante sana.